Sanaa mtaa kwa mtaa, hii ni slogan ambayo ameanzisha ama ameasisi waziri wetu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Maana yake ni kwamba anatutaka sisi watendaji tutoke maofisini, tuwatembelee wadau wetu, tuende tukaone changamoto zao, tuongee nao, tujadiliane nao na tuone namna gani tunawasaidia. Sasa leo hii bado niko hapa jiji la Mbeya, na nimebahatika leo kufika nyumbani kwa mwanzilishi wa kundi la Zanu Productions. Nakumbuka miaka 2 ambayo imepita nilitembelea ofisi yao, wakati huo bado akiwa ni mwanafunzi pale MUST. Kitu cha ajabu sana kwamba anasomea technology lakini anafanya vizuri katika sanaa. Kwa hiyo alikuwa na wanafunzi wenzake walikuwa wanatengeneza filamu, jambo ambalo lilinivutia sana. Katika kuongea nao nikagundua kwamba wana changamoto ya eneo la kufanyia mazoezi, na nikaagiza ofisi yangu uhasibu tuone namna gani tunaweza tukawasaidia. Sasa leo niko hapa kupata mrejesho wa lile swala, lakini nimehamasika zaidi baada ya kuambiwa kwamba wamefika mahala kwamba wametengeneza tamthilia, wameshaandaa demo, na bahati nzuri ile demo imepita katika moja ya vyombo vikubwa hapa nchini. Kwa hiyo wanasubiria tu sasa kupewa go ahead kusudi waende wakaandae tamthilia kamili. Kwa hiyo niko hapa na kundi zima kama mnavyoona, yupo mwenyekiti hapa wa kundi, yupo katibu, yupo mwanzilishi mwenyewe muasisi. Kwa hiyo tuko katika mazingira ya kinyumbani, nimekuja nyumbani kwao na nimehamasika sana. Na jambo ambalo nimewashauri hapa ni kwamba maadamu wameshapata uhakika kwamba watakwenda kufanya kazi na hiki chombo, wasisubiri sasa mpaka ile tarehe ifike, wasisubiri mpaka wasaini mkataba, waanze sasa kuandaa hizo episodes, kwa sababu itakapofika kipindi kile watakuwa wanafanya kazi kwa pressure. Kawaida tunafahamu unapewa pesa leo, unapewa muda fulani uwe umeshawasilisha kazi yako. Sasa kibinadamu unaweza kukuta labda msanii kaugua ama kumetokea hiki ukajikuta kwamba unashindwa kumiti zile deadlines. Kwa hiyo nimewashauri kwamba waanze sasa, waongee na wasanii wao kusudi watengeneze hiyo kazi kamilike, na itakapofika mahala anakwenda kusaini mkataba tayari wana kazi mkononi, wanakuwa wana submit ile kazi ndani ya wakati.
Bodi wamekuja mwaka jana, wametutembelea, tumewapa changamoto zetu, wametatua. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, leo mwaka huu tena wamerudi. Kwa ni furaha kubwa sana ambayo inatujenga, inatupa moyo na tunajua kwamba tupo sehemu sahihi. Kama wameweza kutujali kutoka mbali kuja kuangalia tunafanya nini, tumefikia wapi, maendeleo yapoje, tunakwama wapi, hatukwamue. Kwa kweli tunashukuru sana serikali yetu na tunaishukuru sana bodi. Kupitia ziara hizi, mimi binafsi nimenufaika sana kwa kweli. Nimenufaika sana kwa sababu ushauri uliotolewa mwaka jana niliupata vizuri. Mwanzo nilikuwa nauza single movie, sikuwa na uwezo wa kuuza tamthilia, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kupitia ushauri sasa hivi tulipofika sasa hivi nimepata mkataba mzuri sana ambao ni mkubwa kwenye televisheni kubwa, ambapo tumesaini huo mkataba kwa ajili ya tamthilia yetu. Kwa hiyo mimi naweza nikatoa ushauri kwa wasanii wenzangu haswa hasa hapa Mbeya. Kazi sio Dar es Salaam tu. Hata hapa tunaweza tukafanya kazi nzuri tukiwa makini na kazi ikawa vizuri na tukafikia malengo yetu. Kwa na washauri wasanii wasikate tamaa, wafanye kazi kwa bidii, wafanye kazi kwa kujituma, watafika tu.
Tanzania Film Festival Awards 2022.